Hujambo, karibu. Hii ni Lupe Daslam.
Mwanangu ameteseka. Mwanangu kalia na kifo chake. Oh.
Leo nimekuletea tukio la kusikitisha la baba ambaye inadaiwa amembaka na kumlawiti mtoto wake hadi kupelekea kifo chake. Tukio hili la kusikitisha limezua simanzi, vilio, majonzi, mshtuko kwa Watanzania wengi na dunia kwa ujumla. Tukio ambalo limetokea usiku wa Jumapili Septemba 1, 2024 katika eneo la Mbuyuni, kata ya Kizota, jijini Dodoma, ambapo mama mzazi wa mtoto mwenye umri wa miezi 6 ambaye amefariki kwa kubakwa na kulawitiwa na baba yake mzazi amesimulia kilichotokea hadi kupelekea tukio hilo la kifo cha mtoto wake. Akizungumza na Lupe Daslam, mama huyo ambaye anaitwa Stella Gideon mwenye umri wa miaka 39 amesimulia mkasa wote, namna mtoto alivyoondolewa nyumbani na baba yake mzazi na mpaka alivyopata taarifa za kifo cha mtoto huyo, ambapo amesema mtoto aliyefariki ni wa 6 kuzaliwa na ndio mtoto pekee aliyezaa na huyo baba aitwaye Damasi Stefano. Huyu hapa mama.
Nilikuwa naishi naye nyumbani. Siku ya Jumapili nilikuwa na sherehe ya mtoto pale nyumbani. Alikuwa anafanya kipaimara. Sasa ile mchana nilienda kuzungusha samaki na mtoto mgongoni. Saa 12 nikabidi turudi. Nilivyorudi pale akawa mtoto yupo ndani. Wakati tumekaa mpaka saa 2 akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoenda naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni. Nikamwambia mama mwenye nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyu arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nini nimfuatilie? Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili. Ndo nikamkuta huyu mama balozi. Balozi wangu huwa anaongea na simu. Namtafuta hapo Mama Eliza. Akasema Mama Eliza gani? Hapo anapokaa. Akabidi na mimi nikawa napita, nikasema mbona ananitaja? Ikabidi nirudi nyuma kidogo. Akaambia Mama Eliza mwenyewe huyo hapa. Mama Eliza unaitwa. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna mtoto kaokotwa huko ubalozi wa pili. Nikasema mimi mwenyewe natafuta mtoto kaondoka na baba yake, ndo nawatafuta. Akasema basi twende huko. Kwalikwenda kule kwa balozi namba 2, ndo nikamkuta mama kampakata mwanangu. Nikamwambia mama, mtoto wangu nani kamleta? Akasema baba yake. Mimi nilikuwa nimelala, akaja kunigongea, kuniita mama, mjukuu wako huyo hapo. Akawa nasikia kamweka pale kizingitini mlangoni. Mama anafungua mlango akamkuta mtoto. Ndio maana nimeamua kuja hapa kwa balozi. Nikamwambia mama, mwanangu mzima? Akasema mzima, naomba nimnyonyeshe. Akasema mwache kwanza, utamnyonyesha tu. Tukabidi twende kituoni. Kwenda kituoni tukaja hapo hospitali. Hospitali tumekuja tena, ametuita kituoni na mama, tukaenda kutoa maelekezo. Ndio hivyo, ndio tukabidi tuje tena, tukarudi na maaskari nyumbani na balozi, tukaanza kutafuta. Tukasema, wakasema ana rafiki, akasema kuna rafiki zake anapoendaga napajua. Kwa hiyo tukabidi tuende pale, tukaanza nikaonyesha nyumba na kuwaga nao. Wakabidi pale waanze kuamsha marafiki. Kuna rafiki mmoja anaitwa Mua, anamjengea nyumba. Akamwambia mimi nimemwita toka asubuhi saa 4 aje nijengee nimalizie kujenga hapa, ila toka saa 4 sijamuona mpaka sasa hivi. Ila toka nilivyoongea naye toka saa 4 mpaka sasa hivi sijamuona.
Akasema na mimi hajaja huku. Basi tukamwa turudi nyumbani pale kwetu. Tulipofika pale, basi wale maskari wakaniambia basi wewe pumzika. Nikamwambia hapana, siwezi kupumzika. Acha niende hospitali nikamwone mtoto. Wakaambia wewe pumzika tu. Nikamwambia siwezi kupumzika, mwanangu yupo hospitali. Baada ya hapo akamwita mama mwenye nyumba, akaambia bwana wewe pumziki. Ndo akaja balozi akaambia Maeliza kaa kwanza. Nikakaa ndani kwa mama mwenye nyumba. Nilipokuwa nimekaa ndani kwa mama mwenye nyumba, balozi ndo anakuja kuniambia, Mama Eliza, mtoto wako kafariki, naomba ujikaze.
Lakini pia binti mkubwa wa baba anayedaiwa kulawiti mtoto wa miezi 6 hadi kufariki naye amefunguka. Anadai alimuona akinyatia.
Kwa majina naitwa Salome Richard. Mimi mtoto aliyofariki ni mdogo wangu. Ilikuwa hivi, jana mdogo wangu ambao nimemwachia mimi alikuwa anapokea kipaimara. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kanisani. Yeye baba mdogo wangu mimi alikuwa amelala tu ndani, yeye ni kushinda ni kulala ndani. Mamangu mimi nilimwacha na mdogo wangu alikuwa anamuogesha. Katika kutoka kanisani tumemaliza huko, tunarudi nyumbani. Tumekaa pale nyumbani kidogo, mama ananipigia simu anasema mmepika? Nikaambia bado. Akasema njoo huku kilabuni uchukue hela upike. Nikaambia haya. Nimefika pale kilabuni, akanigaia samaki, akanigaia na hela, akaniambia nenda na Domi. Nikamchukua mtoto nikaenda naye nyumbani. Nilivyoenda naye nyumbani nilikuwa na dadangu, nikamwambia dadangu, we pika, mimi nafanyaga kazi zengine. Domi mtoto nikaa nimemtenga chini akawa anacheza na watoto wenzie. Basi mimi nikaa nafanya shughuli zengine, mjomba tu amelala ndani, yani yeye ni kulala. Imefika ile mida saa 12 ile tunamuona akatoka nje. Alivyotoka nje akaenda sijui wapi, akarudi. Alivyorudi akaingia ndani. Sisi tukamaliza kupika, akaniambia hivi, mamako huko samaki bado zimebaki nyingi? Nikamwambia sio nyingi sana. Akaamua kumfuata. Alivyoenda kumfuata, tumekaa tena kidogo, tumekula, tumemaliza, tunamuona mtu anakuja. Akaja akawa amesimama tu. Mama na yeye akamaliza biashara yake akaja. Alivyokuja yeye akawa amekaa wapi nje, hakuingia mama ndani. Tukawa tunapiga tu story story, wao watoto wengine wakaa ndani na huyo mtoto aliyofariki akawa ndani, wakawa wanacheza ndani. Sisi tunafanya tupo huku nje tunapiga story, tulikuwa tu watu kibao. Tunapiga story, tunapiga story. Mjomba na yeye akawa kashafanya kasharudi hapo. Mama sasa akawa tu anasema huyu baba Domi huyu asije akamtoa mwanangu figo bure huyu. Haya, tumekaa pale sasa. Mimi akati mama anaongea hivyo, mjomba akaa ni kama vile anachungulia fulani hivi. Mimi nikaa nambonyeza dadangu huyu mkubwa, nikaa nambonyeza hivi ili amwangalie baba mdogo kule mlangoni. Nilivyotoka hapo nikasema ngoja niingie ndani. Nikaingia hivi ndani na penyua hivi panzia, akashtuka yani, akajifanya kama vile anaangalia nini, anaangalia TV. Nikamwangalia, nikatoka tena nje. Kutoka nje nimepiga piga pale story. Nikaa hivyo hivyo naingia ndani, napenyua hivi panzia namwangalia tu na mtoto akawa anacheka vizuri, nikaa namchekesha, anacheka vizuri. Akawa tu amembeba beba, anatoka nje anaingia ndani, anatoka nje anaingia ndani. Nikatoka nje, nilivyotoka nje alikuwa yeye kasha yupo ndani yeye na mtoto. Mama akasemaje? Akamwambia yule mdogo wangu ambao nimemwachia, mnenda kamlete Domi. Kwenda kumchukua Domi, mjomba anamkatazia. Hivyo mkatazia, akaenda kwa kaambia mama, mjomba anamkataza mtoto. Kaambia mwache. Basi tukaachana na hayo, tukapotezea yani kama tukawa tunapiga tu story, kupiga story, mara kidogo tunamuona ametoka na mtoto ndani. Kutoka naye ndani ndio jumla. Tumekaa sasa, mama akasema baba Domi yuko wapi, mbona ameondoka na mtoto? Mama akakaa akafikiria, akasema mimi nigeeni viatu. Tukamgea viatu ndo kutafuta. Si wengine usingizi ulikuwa umetubana. Tukamwambia dada twende tukalale. Akasema twendeni. Kabla hata hatujafika kwa dada, simu ndo tunapigiwa na kakaangu.
Akaniambia hivi hivi, mnajua kinachoendelea? Tukasema hatujui. Ndo akasema huku mtoto ameletwa na babake amewekwa mlangoni. Tukasema Eliza, hem twende tukamwambie mama. Wakasema hivi njooni huku kwa Misiubuyu. Tukaambia sawa. Wakasema hem kimbieni, tukawa tunakimbia haraka. Kufika pale tunamkuta mtoto amebebwa na bibi amefunikwa tu nguo. Tukafika pale kwa balozi tukahojiwa hojiwa, tukatoa maelezo, wakasema walikuwa na ugomvi. Tukasema ugomvi hapana, walikuwa hawana ugomvi wowote. Mtoto akawa amemlaza tu hivi, ukimfanya hivi shingo inaenda, mkono ukifanya hivi anaenda. Mama naye akaletwa na balozi, kuleta na balozi pale naye akatoa maelezo yake, wakasema twende tumpeleke huyo mtoto hospitali. Kwenda hospitali ndio hivyo manesi kucheki cheki, ndio kumuita balozi, ndio kumwambia hivi na hivi mtoto amelawitiwa, kwa hiyo amefariki, kwa mbebeni mpelekeni mochwari. Ndio kumbeba, ndio bibi kuona, ndio kuwakimbilia, akasema nini kimetokea, ndio akaambiwa, wakamuelezea. Basi saa 11 hivi mimi nipo ndani, ndio nakuta bajaji imefika hapa, mama analia, bibi analia, wanasema Domi amefariki.
Ni hayo tu kwenye Lupe Daslam. Mimi ni Lupe. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye YouTube channel ya Lupe Daslam.